Alqiyasu inda alusuliyin, qiyas kwa watu wenye ilmu ya usuli alfiqhi, nauani, kiko namna mbili. Qiyasu illati ni kile kipimo cha kulipima tawi au sababu ambayo imekuja imemzukia mwanadamu, wa huwa nayo sababu yenyewe au sifa yenyewe, ilhaqu far'i ni kulikutanisha tawi. Limechimbuka jambo la ibada, limezuka jambo kwa binadamu, halijui kabisa, hakuti kwenye sheria ya dini, hakuti kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, wala hakuti kwenye kauli ya Mtume, linamtatiza, anapelekewa na wachuoni. Wanawachuoni wanaiangalia ile sifa tokeo lilivyo, halafu wanalikutanisha biasli na asli ya sheria kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu au kwenye kauli ya Mtume, kumezungumzwa nini? Fil hukmi, katika hukmu aljami, katika hukmu ambayo imekusanya bainahuma, kati ya asli na ile tawi au sifa ya tokeo ambalo limemtokea mtu, wanalikutanisha pamoja. Hii sababu iliyokuja na hii sheria, kuna usababu gani? Je, kuna uhusiano katika mambo haya mawili? Wakikuta kwamba kuna uhusiano wa karibu, hata kama halikuzungumzwa, halikutajwa kwenye sheria, basi kwa kuwa sifa imepatikana, wanalitolea hukumu kwa sababu ya kupatikana asli kwenye sheria dini. Tayib, fa idha ikhtalla shartun min shurutihi, lakini likikosa sifa miongoni mwa masharti ya qiyas, fahuwa qiyasun fasidun, likionekanika kwamba hii sifa hii haiambatani na hii asli ya sheria, basi wanaona kwamba hapa hatupate jambo, ni kwamba hili halina sifa na kiasi hii hata tukilipima itaonekana kwenye sheria ya dini kwamba kiasi hii haiko sawa kabisa, kipimo hichi kimekwenda kombo. Na kama mjenzi anaambiwa na tajiri, hapa kipimo ulichopima sicho kabisa, kutokana na ramani niliyokupa, magua jengo. Kwa hiyo na tawi la sheria ya dini linakuwa halifai kwa sababu halikuambatana na asli yenyewe kabisa. La yu'tamadu alayhi fi ithbati alhukm, halitegemewi jambo hilo, tawi ambalo limechimbuka katika sheria halitegemei kuthibitisha hukumu ya dini min alahkami. Wa hadhihi mas'alatun khatiratun, na haya mambo kwa hakika, mambo ya qiyas haya kwa hakika ni mambo ambayo yana hatari sana. Anaweza mtu likamtokea jambo kwa kuwa mimi nina jambo fulani, asi Allah kasema bana. Kwa hiyo hata kama kipimo chake kimekwenda kombo, na lazima uwe na utaalamu wa usuli alfiqhi kwanza, uangalie mambo ya usuli alfiqhi, kulikutanisha tawi lile lina sifa ngapi, hayo masharti ya kiasi mangapi, yatakiwa uyatambue, uyajue. Halafu likikutokea jambo jipya unaliweka kwenye mezani, unaliweka kwenye masharti, likitimia vigezo basi naam, linakubalika ikiwa sifa imo. Lakini ikiwa haimo kabisa inakuwa ni kiasi ambayo ni fasid. Hadhihi mas'alatun khatiratun, watu wengi hupotea kwa masala kama haya. Yaqulu Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema aktharu dulali nnasi, wengi katika wapotevu wa watu, innama huwa, walipotea kwa sababu wao walipotea bisababi alqiyasi alfasid, kwa sababu ya kutokezewa na matatizo, halafu wakapima, lakini kipimo chao hakiko sawa, hawana mezani ya kupimia mambo ya sheria ya dini, basi kipimo chao kikawa hakiko sawa kabisa, wakafuata kipimo ambacho ni fasid. Wa awwalu man marasa alqiyas alfasid, na wa kwanza kupima kipimo ambacho hakiko sawa Iblisu alayhi laana, na huyu bwana Iblis juu yake zimfike laana. Huyu bwana lama amarahu Allahu bisujudi, wakati alipomuamrisha Mwenyezi Mungu aporomoke atoe sijda maalum ya tahiyya, madaukizi maalum kumdaukia au kumsalimia baba yetu Adam alayhi salam, kutokana na ilmu kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na takrima kubwa na cheo kikubwa, kama alivyosema walaqad karramna bani adama, kwa hakika Sisi tumewatukuza sana wanadamu, wafaddalnahu, tumewakirimu na tukawaboresha, ala kathirin mimman khalaqna, juu ya wengi katika wale ambao tumewaumba, tafdila. Huyu mwanadamu kwa hakika, huyu bwana kwa hakika tulimpa ubora mkubwa. Wahamalnahum fil barri, na isitoshe tukawabeba baharini, walbahari, na hata nchi kavu tunawabeba wanadamu. Huyo yote kuonyesha utukufu wa kutofauti na viumbe wengine. Warazaqnahum min at-tayyibati, na pia tukawapa mambo ambayo katika mazuri, malaji na hata wake tukawapa ambao wanaendana na wao. Anastaladh kabisa mtu na mkewe na hasikii haoni, thubutu mchukulie mkewe. Kwa nini? Kwa sababu razaqnahum min at-tayyibati, tukawaruzuku katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, la'allahum yashkurun, angalau bibi umme watambue fadhila za Mwenyezi Mungu Mola wao. Kwa hivyo lama amarahu bisujudi, Mwenyezi Mungu alipomuamrisha Iblisi alayhi laana asujudu pamoja na ilmu yake aliyokuwa nayo nyingi sana kabisa, anasema qala, alipopewa amri na Mwenyezi Mungu asujudu, hakuangalia hii amri inatoka kwa nani na wala ina uzito gani. Alichokisema yeye, alipima hichi kiasi ambacho ni fasid, hakifai kabisa. Alisemaje? Ana khair, qala ana khairun minhu. Unasemaje Mola wangu, mimi ninahisi ni bora zaidi kuliko yeye, na ubora wangu nitakuonyesha. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tini, na yeye umemuumba kwa tope, hazifai, umemuumba kwa udongo. Kwa hivyo moto na udongo, mmehisi kwamba moto una utukufu zaidi na una ubora zaidi, kwa sababu la tudasu bil aqdam, moto si kwamba unakanyagwa na miguu, kwa sababu katika sehemu ambayo ya udhalili kabisa ni ile ambayo inakanyagwa kwa miguu kabisa. Basi akapima kiasi hicho ubora wake, kwamba yeye aliona kwamba ubora katika moto na udongo, hakupeleka kwamba amri hii inataka kwa nani, hakuangalia hapo, ametizama ule ubora ambao kiasi ambao kipimo chake moja kwa moja, pamoja na utaalamu aliyokuwa nao, pamoja na elimu kubwa aliyokuwa nayo, lakini hapa kwa hakika alikwenda kinyume, aliyumba kwa hakika. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona ule ambaye ameyafanya mali ya matamanio yake kuwa ndio muabudiwa wake. Wa adallahu Allahu, na Mwenyezi Mungu akamachilia mbali kupotea, ala ilmin, pamoja na kwamba ni msomi, elimu anayo, lakini kwa kuwa ameweka kibri mbele, ameweka matamanio mbele, adallahu Allahu ala ilmin, Mwenyezi Mungu alimwachilia mbali pamoja na kwamba elimu aliyokuwa nayo nyingi. Hiyo ndiyo utaratibu wake Allahu subhanahu. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu, usiokadhani kwamba elimu hii inasaidia inaleta matunda peke yake. Ma lam yuzawwij rabbuhu bikhalaqi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Mola wake hakuichanganyia, hakuizawadia tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Fa idha ruzqta khaliqatan mahmudatan, utakaporuzukiwa tabia zilizokuwa nzuri, faqad istafaka muqassimu al-arzaqi, jitambue na uvalie njuga, utafute sheria Mwenyezi Mungu popote ilipo, ujijue kwamba sasa wewe ni katika minal mustafina, ni katika watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Fa idha ruzqta khaliqatan mahmudatan, utakaporuzukiwa tabia ambazo ni nzuri, faqad istafaka muqassimu al-arzaqi, juu ya kwamba amekuchagua yule mgawaji wa riziki ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Unapopewa tabia zilizokuwa nzuri kabisa, ama kwa hakika umechaguliwa na Mwenyezi Mungu ambaye muqassimul arzaqi. Ibilisu kana a'lama ahli al-ardi qatibatan, yeye kwa hakika alikuwa katika viumbe ardhini ni kiumbe ambaye mwenye elimu nyingi sana kuliko wote kabisa, lakini wannasu tal'anuhu Fil badwi wal hadari, binadamu wanamlani wa mijini na mashamba, wanampelekea laana Iblisi alayhi laana. Kwa hivyo afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemwona yule ambaye amefanya yale matamanio yake ndiyo hakuna sehemu nyingine ya ibada isipokuwa naabudu matamanio yake yatakavyomwamrisha, yatakavyomwendesha. Wa adallahu Allahu, hata kama ni msomi na Mwenyezi Mungu akamwachilia mbali, hata kama elimu anayo. Na ndo maana tirgivogo inatokea katika dini hii kwa sababu ya watu kufuata matamanio yao. Elimu wanayo, lakini kwa hakika wanafuata wengi wao matamanio. Unapokuta vitabu na ukiangalia wasomi wako different kabisa na yale ambayo yamezungumzwa kwenye vitabu, mengi wao kabisa. Wanaweza akamchukia mtu bila sababu, pasina misingi maalum. Tayib, wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Mwenyezi Mungu akafunga kabisa kwenye masikio yake na moyo wake kautia kufuli. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Mwenyezi Mungu akaweka kwenye macho yake kizibo. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayemuongoa baada ya Mwenyezi Mungu kumachia? Unafikiri nani tena aweze angalau kumpa hidaya? Hakuna mwingine. Kwa hivyo Iblis alaihi laana, kipimo alichokiona yeye anasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari, ubora wangu umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na huyu Adam umemuumba kwa udongo. Haitowezekana mimi sikanyagwi kwa miguu asili yangu, yeye mwenye kukanyagwa kwa miguu asili yake, nikaporomoke nisujudu, yeye ni nani? Hicho kitu kwa hakika sitoweza kufanya.